Unajua anafanya nini humu ndani? Yaani cha kwanza shoga yangu mimi hata uhuru na nyumba yangu sina, uhuru na mume wangu sina kwa ajili ya huyu binti. Yupo yupo tu unavyomuona.
Mambo mdogo wangu, mzima?
Poa. Mzima.
Unaenda wapi?
Nyumbani.
Ah, basi sawa mtu mzuri. Sasa sikia mdogo wangu, mwenzako unaishi kabambe hapo. Upo? Kesho na pati yangu kule Butiama. Unajua kule Butiama kwanza? Sasa birthday yangu nikupa nataka kisichana kidogo kidogo kama wewe kile mbolembo. Unisaidie habari nini za keki, maana sasa hivi tunajua mchongo nini? Mchongo pati. Tunaenda kutafuta hela kupitia keki. Sasa nikupa nakutafuta wewe. Ushanipata?
Mbona mchangamkia kama unanijua mimi?
Mimi unijui? Au umekuja leo hapa? Mimi wewe nakujua vizuri. Si unakaa pale kwa mama?
Ndio.
Basi ndio hivyo. Na kukupendeza usijali. Na kupiga umini, juu na kupiga wigi, chini vya tupambe, tunatoka. Sawa mdogo wangu?
Mimi kwa hela kusema kweli siwezi. Kwa sababu mimi ninakaa na shangazi yangu na mjomba wangu alafu ni wakali.
Mjombako nini wewe mchangamka? Mjombako kitu gani? Mkali mbwa koko yule au pilipili kiswaswa? Nisikilize. Tunaenda tuendi.
Basi ingekuwa vizuri hapo ungeenda kumwambia Ruth.
Mimi tena mtu mzima, mimi nitokee hapa hadi kwa mjombako kule. Alafu mimi na mjombako kwanza hazihivi. Ushaelewa eh? Sasa mimi akili zangu hazimu afu yeye anifanyaga na akili nyingi. Nisikilize. Wewe pale kwenu ukituma dukani unakuja mtaani kwangu. Na kumake up tunatoka. Ushaelewa eh?
Siwezi kuenda bila kumwambia shangazi.
Nisikilize mimi, mbona mjeuri? Alafu sileteje unamleteaga shangazi yako. Hii namba nyingine, namba tasa haigawanyiki. Tunatoka tutoki kesho.
Aya, mjomba.
Shangazi yako nani? Njoo hapa wewe, kesho unaenda. Umesikia eh? Mimi siletee jeuri unamleteaga shangazi yako. Wewe usiletee ujinga, mimi kukupiga sio ni shida, ushasikia? Na kukupa zibwa nini dada?
Emi, mbona mpiga mtoto?
Sikia dada, kwanza usio mtoto, mtu mzima, ushaelewa? Alafu isitoshe mtoto mjeuri. Mimi jana dada yake shangazi yake kaja. Mtu mzima anaongea kwa uchungu hadi machozi anataka yamtoke kwa sababu ya huyu. Cha kwanza afanye kazi pale nyumbani. Alafu kaja kama mzigo. Mwenzie kaolewa juzi juzi tu ndo yake bado changa. Na yeye kaenda kujiweka pale kama zigo ndi kitu gani? Alafu sasa huyu mjeuri, mimi mama akaniambiaje? Mimi kuna mpo wangu pale mjeuri, nikamwambia usijali. Unajua mimi sio mjeuri. Alafu sinaga baya mtaani. Au mwenyewe uko na shida zako njoo nikusaidie. Mimi nikamwambiaje da mama, nitakusaidia usijali. Niagizie mitungi hii miwili. Ndio nampata mtoto kumwelekeza hapa naletea ujeuri. Alafu wewe
Emi, mbona mtoto ana mambo hayo unayosema wewe? Eh? Hebu niambie ukweli, kuna nini mbona unampiga?
sikia dada nikwambie. Wewe usijifanye una huruma sana kuliko ile shangazi yake. Shangazi yake yule sio muongo. Nadhani unamjua Mariamu aongeagi uongo yule. Ushaelewa eh? Kijukuu cha malaika kile. Alafu nikwambie, huyu mimi nimemuita hapa kiustaarabu, yaani kwa furaha kabisa. Mdogo wangu namwelekeza na nipatia kibesi. Huyu mimi nataka nimuonyeshe. Huyu hajafunzwa, hata sisi walimwengu tumsaidie mamake mzazi kumfunza huyu.
Emi, sio vizuri bwana unachokifanya. Kumbuka yuko kama mdogo wako.
So
Unachofanya hivyo sio vizuri. Sijapenda Emi.
mama mimi kanifuata. Kaniambiaje? Na shida nisaidie. Huyu ni mrubuni nimpeleke sehemu zangu. Maana wewe nahisi unataka ukweli ila hujataka kufunguka. Tunataka nikwambie ukweli?
Nataka niambie.
Sasa sikia nikwambie ukweli. Mama mimi kanifuata. Anataka mtoto nifanyeje? Nimpitishe kwenye habari zangu ili mjomba wake asikie tetesi kwa majirani, maana majirani ya mtaa mbea kama nini. Ili akafikishwa ujumbe. Akishafikishwa ujumbe afike nyumbani kwao, nini mtoto kama vipi amfukuze ili Mariamu afanyaje aishi kwa amani hapa mjini bila kutumia mbinu. Shoga yangu utatoa macho kama unavyotoa hapa.
Emi wewe. Yaani haiwezekani shangazi yake akutume nenda kampiga yule mtoto au kamrubuni kitu mpeleke sehemu fulani, sio tu kama hivi.
Bana we.
Mwavita mdogo wangu.
Ndio.
Naomba baadaye tukutane ile barabara ya pale, sawa?
Lakini hata nipata.
Hawezi kuja, aenda nyumbani, sawa?
Sawa.
Nenda, hawezi kuja.
Haya.
Fanya una heshima, mnyenyekevu, kumbe maharuni mkubwa kabisa. Hivi mjomba, hizi tabia za ajabu ajabu umeanza kuzipata wapi?
Kwani mfanya nini mjomba?
Yaani wewe mjomba, kila siku kesi za kwako wewe tu, mara wewe umsaidie shangazi yako kazi, mara si nyumbani unaondoka tu kiolela. Yaani unashindwa kujipanga panga vizuri mjomba, shida nini? Kilichokuleta hapa kitu gani?
Mjomba,
Alafu mimi kunijibu mimi sitaki. Ongea unanijibu, yaani tunajibizana mimi na wewe tunalingana humu, si ndio hivyo? Mimi nitaonekana mbaya kuhusu wewe. Tena nitaonekana mbaya. Na hapa nyumbani utahama. Utahama kwa tabia zako. Wewe jifanye mpole tu kama ngamia aliyokosa mawindo, si ngamia si nani sijui. Sasa sikiliza. Wewe binti, nataka jioni twende kwa shangazi yako. Mimi siwezi kukaa na mtu ambaye kiburi. Unapomjeulia shangazi yako, sawa sawa unanijeulia mimi. Yeye ndo anayekaa hapa, yeye ndo anayekulisha hapa. Sasa unashindwaje kumsaidia kuosha vyombo? Unaondokaje nyumbani bila taarifa? Wewe ndio unakwenda wapi? Mbona unashindwa kujipanga panga wewe?
mjomba, sijafanya kitu.
Pumbavu, nilishakwambia sitaki ninapoongea alafu unanijibu. Ina maana unaonyesha wewe ni kiburi, si ndio hivyo? Aya, sikutaki, ondoka hapa. Na wewe utaondoka wewe. Wewe hapo utahama. Mimi siwezi kila siku mimi nakosa amani kwa mke wangu. Wewe utahama. Haki ya Mungu utahama wewe. Wallahi. Mimi siwezi kuwa na mtu kiburi namna hii. Utahama tu wewe.